Njia mpitaji tu.
Huyu ni mpenzi wangu mimi. Ndio. Na yupo kwa ajili yangu mimi. Natumia gharama kubwa sana katika kumhudumia huyu. Hata kama utaona kijijini akisema unamwona namna alivyo.
Namuona.
Kwa hiyo sitaki utoto kuhusiana na mpenzi wangu. Kwa hiyo mimi sitaki nikuone hapa.
Unasikia kaka? Yaani kuhusu swala la kunisia mimi vibaya, wala usinisie vibaya. Sio mtu mbaya hata kidogo. Na kama huamini hilo, begi hili hapa hili. Kagua kama utakuta kitu chochote ambacho kinaashiria mimi kwamba ni mbaya. Na kuhusu swala la msaada, mimi hata kama mkaniambia nilale pale nje, nitalala tu kakaangu.
Sawa, sawa. Mimi kwa tufanye sawa, tutakusaidia. Lakini msaada ambao utaupata hapa sio kulala hapa kwa mpenzi wangu. Kibinadamu naweza nikakusaidia, lakini kwa sharti moja tu. Sikiliza. Huyu itabidi akalale kule nyumbani kwangu. Mimi nitakuja nalala hapa. Sijui unanielewa?
Sawa.
Ni sawa kaka, lakini ujue nilivyofika hapa nimeangalia mazingira hapa naona kama kuna jambo haliko sawa. Kwa hiyo endapo itatokea mimi nalala tofauti na hapa, nitawakuta jambo baya sana.
Unamuelewa kweli huyo? Yaani wewe unasaidiwa sehemu ya kulala. Na nimeamua tu kujitolea. Kwa sababu kuna wakati mtu unakuwa na roho ya kibinadamu. Alafu tena unatupangia ni wapi ulale, wapi usilale. Wewe una akili timamu kweli wewe? Sikiliza wewe nikwambie. Umetaka utalala kule, hujataka utalala kule. Hapa huwezi kulala. Sijui kama unanielewa. Na ikishindikana kabisa, wewe ondoka tu na safari zako.
Basi samahani kaka kwa hilo. Mimi nimekuelewa. Hata hivyo nashukuru sana.
Alafu na wewe sitaki kitu kije kijirudie tena. Sitaki ujinga. Na umeniharibia siku yangu ya leo kabisa. Hata hicho ambacho nilikuwa nakuja kufanya hapa nimeshagairi. Mbavu kabisa wewe.
Unaenda wapi sasa?
Sasa mbona kama nimekuharibia?
Hamna, usijali.
Au niondoke tu?
Hamna, usijali, wewe kaa tu. Hana shida sana.
Basi Sawa.
sawa. Nipe tu begi nikakuweke ndani.
Haya, usijali.
Sawa.
Mpita njia minapita, sitoharibu mambo yenu yote nayaacha. Mpita njia minapita, sitoharibu mambo yenu yote nayaacha. Mpita njia, mimi mpitaji tu, mimi ni mpita njia, mimi ni mpitaji tu. Msinihukumu jamani, minapita tu, wala msinilaumu na sidhani kama nitaharibu mambo yenu. Ni bora mkaniacha tu salama.
Chambata, una shida gani?
Natambua ujio huu sio mgeni kwako. Na kila ninapokuja naongea jambo moja tu, lakini hautaki kunielewa. Hivi unajikuta nani wewe? Au hao waliokupa huu uganga hawajakupa historia yangu? Mimi naitwa Chambata. Kwa kule Dar es Salaam utanikuta Tabata. Na hata kama sina pesa nakula bata. Mwana kulitafuta mwana kulipata. Hapa kijijini mambo yangu mengi wewe unayafilisha. Kwa mfano juzi Mwibu wa Shapala amelewa, amekuja nyumbani kwangu, amenitukana. Mimi nikampa adhabu ya kumpa busha, na kweli akawa na busha. Amekuja kwako, umempa tiba, ameshapona. Hujui kama unanizalilisha? Eh? Kwani vipi unajikuta nani? Mbona unanizalilisha sana hapa kijijini wewe? Eh? Eti mganga, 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 mganga ukawa wewe bwana. Hiyo tisa. Juzi Mpapa Ndondo Cup wamenifuata mimi timu ya Dodoma FC niwape dawa. Wakakufuata Kilimani Hewa FC uwape dawa, ukawapa dawa, wakaifunga ile timu ambayo tayari mimi nilipa dawa. Uone kama unanizalilisha, wakafungwa 9. Eh? Unanizalilisha kwani nikufanyie nini wewe? Bo, tuache hayo. Hizo zote nilizoongea huko nyuma zilikuwa ni rasharasha. Misukule yangu, nataka misukule yangu. Na unatambua fika msimu wa korosho ndio huu unakuja. Na mimi tegemezi ni ile misukule yangu. Wewe umeikamatia. Namaliza kwa kusema nataka misukule yangu. Sijui umenielewa?
Umemaliza?
Unaniuliza nimemaliza? Kidume niko nyuma yako na umenigeuzia nyashi. Unaniuliza nimemaliza?
Kwa hiyo unataka kuniambia yule ndo mwanaume wako?
Ndiyo, ndo mwanaume wangu.
Maana niliogopa. Yule nani? Nikaona oho.
Mbona kama hapa nimeyakanyaga.
Ila na utani.
Ila inapendeza, ameshaonyesha jinsi gani ambavyo anakupenda. Na Mungu naombea kwa Mungu muoane ili muzidi kusaidia watu, maana mnaonekana roho zenu wote zinafanana.
Kuna tatizo? Kuna shida gani?
Hamna kitu, hamna kitu. Sijui huku alikuwa na papa pale manyasi, basi niliposikia kwacha nikahisi kama kuna kitu. Hamna shida.
Sawa.
Kwa hiyo ndo unaishi hapa mwenyewe?
Hapa mimi naishi mwenyewe na yeye mwenyewe ana nyumba yake kule.
Ndo ambako natakiwa nikalale mimi.
Kwa hiyo vipi kwani? Vipi?
Hamna shida.
Kwa hiyo nataka kuniambia uko Mwenge ndo kwenu ah?
Uko Mwenge kuna kitu tu ameniagiza babu yangu, akaniambia niende nikachukua afu nirudi. Sio nyumbani. Sila si unajua wazee wakizeeka basi wanatumaga wajukuu.
Ah.
Kwa hiyo ndio hivyo. Ila inaonekana niwaachie.
Kaka. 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 Makubwa. Kaka. Makubwa. Kaka, mbona uongei? Kaka, kaka. Kuna shida gani kwani?
Unaweza ukaniambia kwa nini ulikuwa unatuchungulia?
Na unaweza ukaniambia kwa nini upo katika hii nyumba?
Nipo katika hii nyumba kwa sababu huyo mdada amenipa hifadhi ya malazi ili kesho niweze kuendelea na safari yangu.
Nisikilize Chambata. Mimi naitwa mganga Jasmine. Nimepewa makalama haya kwa ajili ya kusaidia watu wenye matatizo. Mfano unayesababisha wewe hapa kijijini. Halafu kingine, maisha bila upinzani hayanogi. Wewe mchawi, kazi yako kubomoa, mimi mganga, kazi yangu kujenga. Kuna shida? Kuhusu hao misukule wako ambao unawataja, mimi siwezi nikamtoa msukule hata mmoja, kwa sababu unaweka katika nyakati ngumu. Hivi ingekuwa ni wewe uko katika hali ile, ungekubali kweli au ungelizika? Wewe unaonaje hapo, imekaa vipi?
Eti mimi naitwa Jasmine. Usichokijua mimi ni mtu mbaya sana hapa kijijini. Kama hautambui utambue hilo. Mimi ni mtu mbaya sana hapa kijijini. Kuna fumbo hapo. Fumbo lake ni kwamba mimi ni baba yake na Batazari. Usitake kunirudisha michezo ambayo ilikuwa naifanya ujanani. Mimi nataka misukule yangu. Nimemaliza.
Eti misukule yangu, misukule hiyo kwio. Kacheza unakochezaga huko. Kama ulizoea kuwafanyizia waganga hawa hawa waliopita. Sio mganga mimi. Sio mganga mimi Jasmine.
Unapenda attention eh? Sasa basi, ninachokuomba ondoka leo leo kabla hili jua halijazama. Kwanza sikuombi.
Kaka, kaka, kaka. Kaka.
Hiyo ni lazima. Na sio ombi. Ondoka leo leo hii.
Wewe una mamlaka gani ya kuniamrisha mimi niondoke leo leo? Wewe ni nani haswa katika hiki kijiji?
Unataka kujua mimi ni nani? Kama unataka kujua mimi ni nani, endelea kukaa katika hii nyumba. Ndio utajua. Na sio utajua tu, utanieleza kwa nini kuku ampiki na manyoya.
Kaka, kaka. Kuna shida gani kwani?
Hamna shida yoyote, hamna shida yoyote. Unajua nini? Ujue nimekaa hapa nimetafakari. Kuna kitu mjomba alishaniambia. Alishasema hii safari inanilazimu nifike leo leo. Hivyo hata kama muda umeenda, dadangu mimi wacha niondoke.
Si nimekwambia Hivi jua limezama na wewe mwenyewe umethibitisha kabisa sasa hivi jua limezama. Aya, unaendaje huko? Na nishakwambia hapo kati kuna msitu mkubwa na kuna msitu, yani msitu mnene.
Ni kweli muda umeenda, lakini sasa tatizo mjomba ndo ameshaniambia lazima leo nifike. Yaani nikilala kutakuwa na shida. Kwa hiyo mimi nashukuru mmeshaonyesha moyo wa kunisaidia, lakini sasa kutokana na safari yangu inanilazimu mimi leo niondoke.
Yaani sikuelewi, unajua, yani sikuelewi kwa kifupi, kwa sababu wewe umetaka msaada na mimi nimekubali kukusaidia. Kwa nini? Alafu mbona kama unaonekana una wasiwasi?
Hamna, sina wasiwasi. Mimi niko sawa tu dada yangu. Wacha niondoke. Nisije nikaribu mambo yao. Mimi naondoka dada.
Mambo ya watu mambo gani?
Hamna, hivi ulisema njia ni huko?
Mbona sikuelewi lakini?
Hamna, wacha niondoke tu dada yangu.
Subiri kwanza. Asa na kaka, kaka. Kaka subiri. Mungu wangu. Mbona kama siku ya leo ya balaa? Asubuhi amekuja yule mzee. Ameniongelea ongelea maneno lugha chafu. Sasa hivi huyu mgeni namsaidia.
Nikafika kwetu salama.
Dunia kwetu sisi.
Wengine mafisi. Ehe, nipe taarifa kuhusu yule kijana ulioniambia kwamba amefikia hapa kijijini. Umejua ni wapi amefikia?
Ndio, amefikia kwa Upendo.
Amefikia kwa Upendo. Upendo huyu ambaye sisi tunanyonya mafuta kwa ajili ya ndege zetu.
Ndio huyo huyo. Na nilivyoenda pale kwa Upendo, yule kijana alivyobaini uwepo wangu pale kwa Upendo, alizunguka nyuma na niliongea naye, nikampiga onyo kali sana na ameondoka.
Ninachokupendea wewe, unatumia akili ya kujiongeza. Yaani tofauti na watu wote nilionao, lakini wewe unatumia akili ya kujiongeza. Na nilishakuambia usimwogope mtu yeyote ambaye haumfahamu zaidi ya mimi Chambata. Wananiita Chambata katika maeneo haya hapa, yani kata ya Mwenge Mtapika na vijiji vyote vilivyotuzunguka, mimi wananifahamu. Naitwa Chambata Mlabata. Hata kama sina pesa nakula bata. Ashukuru yeye ameondoka, hili lingempata. Usiku tukutane kwenye kikao.
Dunia kwetu sisi.
Wengine mafisi.
Dunia kwetu sisi.
Wengine mafisi. Ehe. Mbona leo kama mapema? Ina maana unataka uniambie mmeshajaza gunia 8?
Hapana mkuu, kuna tatizo limetokea. Kuna mpita njia mtuna katika lile shamba na msukule.
Mpita njia? Ina maana kuna mpita njia ameshawaoneni pale? Ninavyofahamu mimi msukule hauwezi kuonekana kirahisi kwa mtu wa kawaida. Amewaona vipi ya?
Hata mimi sijui, ila nilimpiga onyo akaondoka.
Mpita njia minapita, sitoharibu mambo yenu yote nayaacha. Mpita njia minapita, sitoharibu mambo yenu yote nayaacha. Mpita njia, mimi ni mpitaji tu, mimi ni mpita njia, mimi ni mpitaji tu. Usinihukumu jamani, mimi napita tu.